Kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam imeanza kutoa mkono wa kwaheri kimyakimya, ambapo imeshawaaga nyota wawili akiwemo mlinda mlango Metacha Mnata na kiungo mmoja Zawadi Mauya. Yanga imemwaga aliyekuwa kipa wa timu hiyo Metacha Mnata ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao wa mwaka 2024-2025 baada ya kuitumikia kwa msimu mmoja na nusu. Kipa huyo alijiunga na Dar es Salaam Young Africans mnamo Januari mwaka 2023 akitokea Singida Fountain Gate, akitumikia Yanga kwa vipindi viwili tofauti, akianzia Agosti mwaka 2019 akitokea Mbao FC ya jijini Mwanza na baadaye kuondoka kisha kurejea tena mnamo mwaka wa 2023. Metacha hakuwa na nafasi nzuri aliporejea Yanga, akikosa mechi nyingi, pia akidaiwa kuwa na makosa mengi ya utovu wa nidhamu. Mbali na kipa huyo, pia Yanga imemwaga kiungo Zawadi Mauya aliyemaliza mkataba na mabingwa wao wa kandanda Tanzania bara. Mauya amekuwa akikosa nafasi ya kutosha kuitumikia Yanga, ambapo ripoti ya kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi iligoma kumwongezea mkataba. Mauya aliyetua Yanga akitokea Kagera Sugar ya mkoani Kagera, inaelezwa tayari ameshajiunga na Singida Black Stars ambayo ataanza kuitumikia katika msimu ujao. Habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinasema wachezaji hao tayari wameshapewa mkono wa kwaheri ili kuanza maisha mapya nje ya klabu hiyo. Mabingwa hao mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya bara na kombe la shirikisho wanasemekana kuwa mbioni pia kuachana na Skudu Makudubela, Joyce Lomalisa Mutambala na Augustine Okrah miongoni mwa nyota wa kimataifa, huku Gift Fred na Joseph Guede wakiwa njia panda, aidha kupelekwa kwa mkopo au kuachwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.